Maktaba. Tumsifu Mungu kwa ajili hiyo. Huo ni utekelezaji wa maazimio mazuri ambayo yanafanywa na wakereketwa wanaokumbuka jinsi gani tulikuwa kwenye maktaba ilikuwa tofauti, na sasa hii inaweka alama ya kudumu. Na kwenye changamoto ambazo zimesomwa hapa, nilikuwa na tafakari hivi, mtu anapochumbia anachumbia bibi au msichana? Sasa miaka 100 ni msichana ama ni bibi? Tumpe heshima yake. Miaka 100. Miaka 100 niingia hapa nikaona sasa pale St. Alois pale lile paa lipo tena. Nikaja hapa mambo yameshafika mahali pake. Tulikuwa tunalala kule 60 kule juu, 60. Tulipoingia form 1 hapa. Sasa ile paa limeondolewa na mipango ni ukarabati, lilizokuwa ni jengo safi la kisasa. Hebu tumshangilie Mungu. Miaka 100 tutategemea mabadiliko makubwa, majengo yatakuwa yamechoka, lazima atachoka. Na pameandikwa pia kwamba kuna changamoto ya walimu, jengo la walimu ni kweli linahitajika, na sasa ndio wakati. Changamoto zote ambazo zimeandikwa hapa naomba tuweke ni fursa, sio changamoto tena, ni fursa hizi, fursa za kuonesha kwamba tutambua umuhimu wa kuweka maboresho na mabadiliko ambayo yataleta katika usasa mambo mazuri ya kufanya seminari yetu ionekane kwa uzuri zaidi, ipendeze. Ninapongeza wale wote ambao wapo karibu kwenye ule mtandao, ule ushirikiano, ili asiachwe hata mmoja aliyeonja mabadiliko kutokana na malezi aliyopewa hapa. Na kuna mmoja nilimkuta leo akanisalimia, nikamtazama. Zamani hizo niliweza kumbeba kabisa nikisoma nikifundisha hapa. Nilimbeba literally, sio alikuwa mgonjwa. Ameniambia sasa hivi yuko Marekani anafundisha tena sio mahesabu. Tumsifu Mungu kwa ajili hiyo. Matunda yanayotoka hapa ni mengi na mazuri. Tuyaombea matunda hayo yaendelee kutawanyika na kuleta maboresho mazuri zaidi katika jamii, baraka ambazo zinatokana na malezi mazuri yaliyotolewa na yaliyopokelewa yakawa ni baraka kwa wote. Napenda nimshukuru sana Baba Askofu Ludovick Joseph Minde. Kwa kweli amefanya mambo makubwa sana, pamepanuka, pamekuwa na ukubwa zaidi. Tumshangilie. Tuliamshwa saa 9 za usiku na Father Okoth kuotesha miti sehemu yote hii. Tukajenga misitu kabisa hapa seminarini. Sasa naona ile miti imeondoka. Hizo mbao si mnaziuza au mjengea majengo mengine. Naomba ile miti irudishwe huko tupate kivuli cha kutosha. Mazingira ambayo yana miti ni changamoto. Silaumu kwamba imevunwa, maharage kisha hiyo yanavunwa. Ukishavuna unafanyaje? Tesha mengine, miti iweze kuwepo, maanake bila miti hatuna uhai. Kwa hiyo napongeza hilo jambo la kuweka mazingira mazuri, kwa kweli panapendeza.
Leo tunaadhimisha miaka 100 ya seminari ya Mtakatifu Yakobo Kilema Chini, St. James Seminary, iliyoanzishwa na wamisionari mwaka 1925, na leo mwaka 2025 ni miaka 100. Ni seminari yenye lengo la kuwaunda na kuwatengeneza makasisi, mapadri kwa ajili ya kanisa Katoliki, na malezi ya hapa yanagusa roho, maisha ya kiroho, lakini pia yanagusa akili katika taaluma kwa namna pekee, kazi, kumfanya kijana aweze kukomaa na kuwa na maisha ya utendaji wa kazi, kuwajibika. Na katika kazi, seminari imekuwa inatunza misitu, na mimi kama balozi wa mazingira nimesoma hapa miaka 6 na nimekuja kufundisha pia miaka 6 hapa. Leo tunamshukuru Mungu kuona jinsi kitalu hiki cha kiroho, cha kitaaluma, cha kibinadamu kimeendelea pia katika swala la utunzaji wa mazingira. Na sisi leo tunamshukuru Mungu kwa vile wengi waliosoma hapa wamekuwa watu wenye ubunifu, watu wenye nidhamu, watu wenye maono, Watu wanaopenda kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini watu wenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, kwa wasomi, kwa wanazuoni, kwa wanasiasa, mazingira yanamfanya mtoto aweze kutunza uumbaji na kuhifadhi mazingira, lakini pia yanamfanya anakuwa baba mwema hata kama hakuwa kasisi. Yanamfanya anakuwa ni mtendaji mwema katika biashara, hata walioingia katika siasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa seminari yetu kufikisha miaka 100 ya malengo na majiundo ya kiroho makini, ya kimaadili makini, ya kiutu makini, lakini ya kiutunzaji wa mazingira. Na yote haya yamefanyika kwa malezi ambayo tuliyapata hapa, na mimi nimekuwa pia mlezi hapa, na tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.